Kwa majina naitwa Mswadi Kuswaibu maarufu Ustazi Simba.
Ostazi Simba,
Ni mkazi wa mkoa wa Kagera, wilaya ya Misenyi, nakuja kwa ajili ya Simba yangu.
hii safari umeifunga kutoka Kagera kuja kuitazama Simba
Ndugu mwandishi, ndio kawaida yangu. Simba naipenda, iko kwenye damu. Naipenda.
bwana. Sasa mimi naomba uongee na wanyumbani kule, wanyumbani kutoka wilaya ya Misenyi, uwaeleze kwamba umefika hapa na umekuja kushuhudia burudani.
Wilaya ya Misenyi pale walioko vibanda umiza.
Uongee kile cha nyumbani, wape cha nyumbani.
Ndugu zangu wa Misenyi, kwa kweli ndugile Misenyi nagoba Gebu nagoba Dar es Salaam salama, ndi vizuri sana mwandi uwanja wa Benjamin Mkapa ni mpakilisha.
Ehe.
Ushindi ni lazima.
Ushindi ni lazima. Leo naomba uongee sasa na Pape Ousmane Sakho unaonana naye hivi sasa, Chama unaonana naye hivi sasa, Phiri Moze unaonana naye hivi sasa, John Raphael Bocco El Capitano unaonana naye hivi sasa, unalipi la kumueleza na wachezaji wote wa Simba?
Ushindi ni lazima. Kwa upande wangu wa Simba, wachezaji wote wa Simba ni wazoefu.
Ndio.
Na michuano hii ya ligi ya mabingwa ina wachezaji wazoefu, tukianzia kwa golikipa Aishi Manula, kipa la Kafu, tukienda pale Shomari Kapombe, Shabalala, hapo kuna bwana kijana mmoja amekuja pale Waitara, ni hatari sana. Akicheza na Babu Onyango pale, bila kumsahau Inonga, beki bora wa Afrika msimu uliopita kule Kongo, alikuwa ni beki bora sana na akaja hapa akachukua beki bora. Kwa hiyo ni beki ambaye ametulia, ni beki mzuri. Tukienda pale katikati mkombozi kabisa wa timu ya Simba anajulikana pale katikati pale, Nungu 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 Nungu, anaga mechi za kimataifa wala za nyumbani, iwe ya kimataifa anapiga goli la mbali sana.
Ndio, ndio. Nani huyo? Nungu nungu. Ah. Sasa mimi naomba, ndio, mimi naomba sasa wana Simba kwa kuwa hapa tupo jezi zote tujikusanye. Mimi naomba kwa pamoja hapa kupitia shabiki huyu ambaye ametueleza kwamba mkombozi wa Simba Nungu Nungu leo anaenda kumshuhudia ndani ya uwanja. Kwa pamoja naomba tuseme Nungu Nungu.
Nungu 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 Nungu.
Nungu Nungu. Mkombozi wa Simba ni nani? Sako Nungu. Bwana, namna hiyo wana Simba bwana, nilikueleza awali kwamba ukitaka kutazama mechi bora za klabu bingwa njoo ushuhudie mechi za Simba.
Ya.
Leo Simba anacheza, kila mmoja ana furaha. Jezi nyekundu imefika hapa bwana, huu ndo uzi wa nyumbani bila shaka.
Iko hapa. Ndio uzo nyumbani huu hapa, umwekundu.
Naam, sasa mimi naomba unikaribishie kwa kuwa leo Simba itapasha na huu hapa uzi.
Yes.
Naomba ukaribishe sasa uzi ambao unaenda kuanza mechi, uje uchukue kijiti utueleze leo tunaendaje kuianza mechi.
Uzi huu wa bluu bana niliuchukua kwa bei ghali sana tarehe 7 ile pale Sinza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ilikuwa vita kali sana, lakini kwa sasa hivi mashabiki wenzangu na wahimiza, uzi umeshashuka bei.
Ndio. Ndio.
Una bei ya kawaida ya kila siku kwa shilingi 150,000 kwa vunja bei ile tarehe 7.
Huu uliuchukua kwa noti ngapi? Vibaya hivyo.
Nilichukua uzi wa pea mbili shilingi 300,000.
Vibaya hivyo.
Ni vizuri sana kwa sababu nilikuwa napenda kuingia na uzi huu wa tarehe 8. Kwa hiyo tulitumia hela kubwa sana, lakini kwa sasa hivi mashabiki wengi hawakupata uzi.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa muda huu umeshashuka bei, umeshamwagika kutoka Ulaya, sio wa Tanzania. Bei ni 35,000 popote pale kwa vunja bei, hata hapa uwanjani 35.
Ndio.
Wachukue jezi ya Simba mpya, na ukiuvaa hata kama mwili unalegalega, unasikia unakaza, yani unakuwa mwili, kwa sababu ni jezi ya Ulaya, kiulaya Ulaya.
Ndio. Na ndio.
Sasa kwa leo, alafu uzuri wa Simba haitegemeki mchezaji mmoja, ndio maana akifiri pale wakimkamata Sakho akakamatwa, anatokea mtu kule nyuma kabisa namba 6 anaenda kuharibu.
Ndio. Shughuli yote kuisha.
Ndio maana akakutajia Nungu Nungu.
Ndio.
Akisogea mbele kidogo, akikamatwa Phiri, akikamatwa Sakho, akikamatwa Okra, Chama anavuruga. Yani anawavuta mabeki watatu, akishawavuta wanakubali, alafu anasimama, wanapita, anamwekea kijana Boko pale, anamaliza.
Ndio.
Kwa hiyo Simba kwa ligi hii ya mabingwa ni timu ambayo tukitaka kuhesabu kwa Afrika ni Al Ahly, timu ambazo zimekaa mfululizo, kwa sababu Al Ahly ndiyo anachukua makombe kwa sana sana pale. Sasa timu anayocheza nayo ni Simba, wengine wanaiga.
Wengine?
Ndio maana mwanzo umemoji mshabiki wa Simba alikuwa na mdoli, anakuambia ni mdoli tu. Hizi mechi za juu ya tarehe ngapi waliocheza, hata jana wamecheza jana, wanaitwa Yanga wamecheza. Timu ile bwana imechangiwa kwanza hela. Imechangiwa milioni 50 na nchi yake ya Sudani Kaskazini. Kwa sababu mimi kutoka pale kaskazini nani Sudani kuja Ulayani kwangu pale Mtukula ni karibu.
Ndio.
Walichangiwa na walikuja na Kenta. Ni timu ambayo timu inakuomba ichezee kwako. Yaani mimi na familia na wewe na familia. Alafu unaniomba uje kwangu. Sasa utakuwa na sauti? Huwezi kuwa na sauti. Hata mtoto wangu atakukoromea. Ndio maana wachezaji wako uwanjani wanatetemeka tu. Yaani hawachezi mpira, wanajigonga gonga. Wanajigonga gonga. Ndio maana unaona magoli mengi yametokea, mechi mbili goli 9. Sasa tujiulize. Msimu uliopita tuliwabeba mgongoni. Walipofika pale walipigwa mechi mbili. Walipigwa huku, wakapigwa kule, wakaondolewa. Sasa hivi wamepiga goli 9. Kipa wa timu ile waliocheza nayo ya Sudani ile. Wana kipa huyu akiumia analazimishwa. Na jana angeumia, alivyoumia jana angetoka, angeingia mchezaji. Kwa hiyo wamekutana na maiti. Wakagaragaza.
Wamepiga bomu wapi?
Mochwale kabisa.
Bwana, namna hiyo wana Simba. Sasa naomba tukaribishe Uzi, mwenye uzi wa nyumbani.
Uzi mwekundu. Ndio leo sasa.
Hii picha mujarabu kabisa, naomba wana Simba wapate picha ya pamoja bwana. Yes, wakiwa na uzi wao mujarabu. Sasa tunatumia pozi lipi? Tunanyunyiza au tunafanya vipi?
Tuna nani hii ndio inaongoza kwenye goli bora
Tunanyunyiza namna hiyo. Yes, namna hiyo. Wana Simba ndio hao. Hawa ndio wenye timu yao na hawa ndio mashabiki.
inatokea kwenye
Ni kweli kwamba Simba ndio timu yenye mashabiki wenye furaha zaidi nchini?
vibaya sana, vizuri sana.
Ni kweli kabisa.
Na ndio wengi.
Simba ni timu yenye mashabiki wengi na wenye furaha.
Ndio. Ndio.
Na furaha hiyo inakuja kwa sababu Simba wanashinda.
Ndio.
Ni timu ambayo imejiimarika pande zote kuanzia nyuma mpaka mbele.
Ndio. Ndio.
Katikati usiseme. Simba ni balaa.
Kingine ndugu mwandishi, Simba ndo ina timu, ndo ina mashabiki waelewa, mashabiki wanaopenda timu yao.
Simba ni balaa.
Ndio.
Timu iliyocheza jana ambayo inaitwa ya Yanga ina mchezaji anaitwa Joyce Azizi.
Ndio. Ndio.
Ile timu kiingilio cha mzunguko ilikuwa shilingi 2000.
Ndio.
Sasa mimi nilipofika pale kwa Mkapa pale stendi kukata tiketi, wakaniambia 2000. Nikamwambia bibi bwana, 2000 mechi gani hiyo?
Ulikuwa unaenda kuwashuhudia watani.
Niliwashuhudia, niliingia. Sasa leo sisi ni 5000.
Ndio.
Jana tuko uwanjani nusu, tuliingia nusu kwa 2000 nusu. Majukwaa yalikuwa wazi. Sasa leo kwa mashabiki wa Simba tuko pamoja.
Sasa leo ndio.
Na hapa tukimaliza hapa baadaye tutawasiliana, tutafutane, utaona jambo. Leo 5000, 7000, 10,000 na kuendelea. Jana ilikuwa shilingi 2000. 2000 yani nani zote.
Na bado hawakuu.
Na baada wakuja.
Bwana, sasa Simba ni kama wameamaki hivi. Yaani Simba wanataka, wamepania kwenda kufanya makubwa leo kunako dimba la Benjamin Mkapa. Sasa mimi naomba hapa tuchague mmoja leo abashiri matokeo. Nani mnamchagua kati yenu? Sawa. Sasa leo kutumia jezi ya kupashia, naomba utupe matokeo ya moja kwa moja.
Sisi kwa sababu ni wazoefu wa ligi hii, sisi kwa sababu tuna ujuzi na mechi za ligi ya mabingwa, hatubahatishi. Tuna na maafande, naona maafande wapo. Sasa hatuwezi kutabiri goli za kuwauzi wachezaji wetu. Sisi la kwetu ni wachezaji kuingia uwanjani kwa kujua kazi moja. Kazi moja kwetu wana Simba. Furaha yetu ni kupita hatua hii kwenda hatua nyingine kwa magoli yoyote, kuanzia goli moja na kuendelea. Hatuwezi kutabiri magoli yawe matano yawe matatu, no. Tunacheza timu kubwa, timu yenye uzoefu, ni timu kubwa ile ya Malawi, ni timu kubwa, sio timu ndogo. Sasa sisi mapenzi yetu sisi sio kutabiri magoli. Mapenzi yetu sisi ni kupata ushindi wa aina yoyote, twende hatua nyingine. Ndio uzoefu wetu wa kutabiri sisi.